بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharhi ya kitabu Siyam min Umdat al-Ahkam lilhafidh Abd al-Ghani ibn Abd al-Wahid al-Maqdisi رحمه الله تعالى. قال: عن أبي عبيد مولى ابن أزهر واسمه سعد بن عبيد قال: شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال: هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما، يوم فطركم من صيامكم، واليوم الآخر تأكلون فيه من نسككم. Hadithi hii ya kwanza ya Abi Ubaid Maula ibn Azhar, jina lake ni Sa'd ibn Ubaid, asema: shahidtu al-Eid ma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nilishuhudia Eid pamoja na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Faqal Umar ibn al-Khattab akasema, hadhani yawmani naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an siyamihima, hizi siku mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga. Yaumu fitrikum min siyamikum, yaumul fitr yani Eidul Fitr, mkimaliza funga yenu ya Ramadhan, wal yaumul akhar taakuluna fihi min nusukikum, na siku nyingine ambao mtakula nusuk yenu, yani vile mnavyovichinja, yani akikusudia Eidu al-Adha. Hii hadith asema shahidtu al-Eid ma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu faqala hadhani yawmani. Na hii ni dalili alikuwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yuko juu ya mimbar, akawa yuwatolea watu khutba, alishuhudia Eid akawa yuwatolea watu khutba. Kwa hii ni dalili kwamba siku ya Eid mtu ama khatib ama imam afaa awaelezee watu mambo ambayo yafungamana na ahkamu za dini yao, asieleze mambo yaliyoko nje ambayo hayana faida hasa kwa ule muda waliopo. Mtu akaeleza jambo ambalo la jamala bihim wala naqa, yani mtu jambo ambalo liko mbali kabisa. Yafaa mtu aeleze jambo ambalo lahusiana na siku ile, ama faida ambazo zafungamana na hukumu ambazo zitakuwa zahusu wakati ule. Hadhani yaumani naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an siyamihima, hizi siku mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikataza kufunga, yani yaumul fitr wa yaumul adha, na zaunganishwa na hizi al-ayamu tashriq, zaunganishwa na hizi al-ayamu at-tashriq, siku tatu baada Eidu al-Adha ala asahi qawli ahli al-ilmi. Kwa hiyo siku tatu pia za tashriq mtu hafai kufunga. Na haya makatazo yaliyokuja hapa ni sawasawa, iwe ni saumu ya nadhar ama saumu ya wajib ama saumu ya tatawwu, ama iwe saumu ya tatawwu. Kwa hiyo mtu akifunga, yani akiweka nadhiri kufunga siku ya Eid, hafai kufunga hiyo siku, na hakuna nadhiri ambayo itapita ala jumhuri ahli alilm. Hii ni kauli ya jumhur min almalikiya walhanabila washafi'iyya, illa qaul inda alahnaf. Alahnaf ndio ona kwamba mtu akifunga kwa kuwa ni nadhiri basi ajzaahu, japokuwa alikuwa haifai, lakini ajzaahu, akifunga nadhiri yake imetimia. Lakini jumhur ni kwamba mtu akiweka nadhiri ya kufunga siku ya Eid hafai kufunga, na hiyo nadhiri haija lam yanaqid an-nadhar. Kwa hiyo mtu akiweka nadhiri, mathalan mimi nitafunga siku ya Eid, na nadhiri ya kufunga siku ya Eid, hakuna nadhiri hiyo. Kwa hiyo mtu hafai kuweka nadhiri hiyo, na akifunga yuapata madhambi. Ndio dhakar Ibn Qudama al-Maqdisi kwenye Al-Mughni anna rajulan jaa ila Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma faqala inni nadhartu an asuma al-arbi'a au al-thulatha wal-arbi'a ma 'ishtu fawafaqa yawm al-'eid faqala inna Allaha amara an tufu bin-nadhr.
Wanaha an siyami yaumi al-Eid. Akamrejelea tena, amwambia mimi nimetia nadhiri nifunge Jumanne na Jumatano maisha yangu yote, lakini imeangukia Idi katika siku hizi nilizotilia nadhiri. Abdullah ibn Umar akamwambia Allah ameamrisha watu watimize, ama ameamrisha mutimize nadhiri na amekataza kufunga siku hizi. Akamrejelea tena, lakini imeafiki. Akaambia Allah amekataza kufunga siku hizi na ameamrisha mutie nadhiri. Akamrejelea tena akaambia Allah amekataza kufunga siku hii na ameamrisha mutimize nadhiri zenu. Kwa hiyo shauri zako, umejitilia nadhiri ngumu. Lakini almuhim, mtu hafai kufunga nadhiri ikiwa itafiki siku ya Eid, hata kama alikuwa ameiweka katika nadhiri. Ama ayamu tashriq, ikiwa ni mtu ambaye hakuchinja hadi, amefanya kosa la haj na hakuwahi kufunga kule siku ya haj, aweza kufunga ayamu tashriq. Ikiwa hakufunga aweza kufunga ayamu at-tashriq, lakini bila hivyo hafai mtu pia kufunga ayamu tashriq. Kwa hiyo Eidul Adha na siku tatu baadaye, hizi ni siku za kula na kunywa, kama rawa Abu Daud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni ayamu aklin wa shurb, ni siku za kula na kunywa. Kwa hiyo mtu hafai kufunga. Yauma au yaumu fitrikum min siyamikum. Kwa hiyo siku ya kwanza akaitaja yaumu fitrikum min siyamikum, na ndio hii khutba ama haya maneno Umar ibn al-Khattab aliyesema siku ya Eidul Fitr. Dalili akasema wal yaumul akhar, na siku nyingine, kuonesha siku aliyokuwa ni ile ya fitr. Kwa hiyo akasema wal yaumul akhar, na siku nyingine, taakuluna fihi min nusukikum, mtakula katika nusuk zenu. Na hapa kwenye hii hadith pia kuna faida nyingine kwamba la alaqata lijtimai waqti alfadila ma'a alijtihadi fi alibada. Hii ni kaida ambayo maulama huitaja, hakuna mafungamano wakati bora kukithirisha ibada. Hakuna mafungamano kwamba kila wakati bora watu wafaa wakithirishe ibada, kwa sababu Eidul Fitr na Eidul Adha ni khairi ayami dunia, ni siku bora zaidi za duniani. Yani duniani hakuna siku bora kama Eidul Fitr na Eidul Adha. Pamoja na hivyo mtu hafai kufanya nini? Kufunga. Ni wakati bora, lakini haifai kufanya nini? Kufunga. Kwa hiyo hakuna mafungamano, hakuna ulazima kwamba kila wakati ukiwa ni bora basi wakati ule wafaa kukithirisha kufanya ibada, isipokuwa nyakati mbili peke yake. Hakuna nyakati bora ambazo zina mafungamano na ibada isipokuwa nyakati mbili peke yake. Wakati wa kwanza ama nyakati ya kwanza ni siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al'ashr, yani ashr Dhulhijja. Kwa hiyo siku 10 za Dhulhijja ndio siku bora ambazo za kusanyika ndani yake matendo yote bora. Waweza kufanya tendo lolote bora, ni saum, ni kusoma Qur'an, lolote ambalo ni bora, kufanya umra, al-amalu salih. Huu ni wakati ambao umefungamanishwa na nini? Na ubora. Yani lau mtu atakithirisha amal kwenye hizi, basi huyu amepatia sunna. Na kwa hiyo ifahamike, ikija ubora wa wakati haina maana ya ubora wa nini? Haina maana ya kukithirisha ibada. Ndio maana masala mfano ya nisfu Shaaban, hadith ni dhaifu zilizokuja kuhusu ubora wa nisfu Shaaban, lakini tungekadiria kwamba hadith pia ni sahihi, haina mafungamano ubora wa wakati kukithirisha nini? Ibada. Kwa hiyo hakuna mafungamano, na hii ni kaida maulama waitaja kwamba hakuna mafungamano ubora wa wakati na watu kukithirisha kufanya ibada. Kwa hiyo mtu aweza kukithirisha kufanya ibada ikiwa pale sehemu imethibiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wakithirishe kufanya ibada, kama mfano wa masiku 10 ya Dhulhijja, ndio wakati ambao imekithirika watu wakithirishe kufanya ibada. Mwaka mzima hakuna masiku 10 ambao watu wakithirisha ibada zote isipokuwa siku 10 hizi. Kwa hiyo hadhani yaumani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamihima, yawma fitr au yawmu fitrikum min siyamikum wal yawmul akhar ta'kuluna fihi min nusukikum. Kwa hiyo hii kaida muhimu kwamba haikithirishwi Matendo ya ibada wakati ukiwa ni bora, isipokuwa ije dalili ya kuonesha ubora wa kukithirisha ibada wakati ule. Na sengine ibada tofautiana wakati na wakati. Mathalan, wakati baina al-adhan wal-iqama ibada bora ni gani? Ni yani baina al-adhan wal-iqama ibada bora wakati ule ni nini? Ni dua. Pale ni bora kusoma dua kuliko kusoma Qur'an. Ramadhan ibada bora ni nini? Ni kusoma Qur'an. Kwa hiyo Ramadhan ibada ambayo ni bora zaidi ni kusoma Qur'an kuliko ibada nyingine yoyote. Kuliko ibada nyingine yoyote, kusoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhan ndio ibada bora. Kwa hiyo fadhila ya wakati sengine yaja kwa fadhila ya muda na fadhila ya ibada, ikiwa itakuja nasi ya kisheria iliyokuja kutulekeza hivyo. Ama mujarrad ikitajwa kwamba siku hii ni siku bora, kwamba basi watu wakithirisha ibada, la, hakuna mafungamano hayo. Siku yaweza kuwa bora na hakuna mafungamano ya kukithirisha ibada kwenye wakati ule. Na dalili waliotolea maulama ni hii hadith kwamba Eidul Adha ndio siku bora zaidi, wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Ash-shaf' ni yawm an-nahr wal watr ni yawm Arafa. Allah ameapia kwa hizi siku mbili, pamoja na kuwa haikithirishwi, mtu hafai kufunga kwenye siku ya Eid, mtu hafai kufunga kwenye siku ya Eid. طيب، حديث ya pili, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يومين. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga siku mbili, alfitri wan nahr, kufunga siku ya fitr na nahr, wa anis sammai, na amekataza as-samma, wa an yahtabiya ar-rajulu fi thawbin wahid, na mtu kujifunga kwa nguo moja, tutakuja kuelezea zote. Wa anis salati ba'da as-subhi wal 'asr, na kusali baada subuhi na al-'asr. Qala akhrajahu Muslim bitamamihi wa akhrajahu al-Bukhari as-sawma faqat, wa sahihu al-'aks, akhrajahu al-Bukhari bitamamihi wa akhraja Muslim as-sawma faqat. Hapa Sheikh ni katika ile teleza aliyokosea, amesema al-Imam Muslim ameitaja kwa ukamilifu, lakini usahihi ameitaja al-Imam al-Bukhari kwa ukamilifu. Wa akhraja al-Bukhari as-sawma faqat, usahihi wa akhraja Muslim as-sawma faqat. طيب، hadithi hii naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza makatazo ya kuharamisha kufunga siku mbili, al-fitr wan-nahr, siku ya fitr na siku ya an-nahr. Wa ani as-samma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza as-samma. As-samma ni kujitatila ama kujizungushia nguo moja, kujizungusha kwa nguo moja kiasi huwezi kuenusha mkono, ukienusha paka ile nguo yote ienuke kuanzia chini. Wazi? Ni kama shiti ukachukua kisha ukajizungusha lote, mikono iko ndani, huwezi ukainusha isipokuwa ufanye nini? Unyanyue kwa chini. Hii ndio maana ya as-samma. Hii ni tafsiri ya wanaotaja ahlu lugha kwenye vitabu vyao, lakini alfuqaha wataja as-samma bimaana al-ittiba'. Al-ittiba' ittiba' ni kama ile hali ya mtu akiwa umra ama haji akifanya tawaf, bega moja kuwa nje. Wazi, yani kujifunga kwa nguo moja, bega moja likawa nje. Hii ndio wanaoitaja alfuqaha. Wazi, unajua maana ittiba. Kifanya haji nguo yapita kwa chini hapa kwa hapa, ili bega lawa nje, wafinika huku lakini huku kwa nje, vile watu wa haji wakifanya tawaf. Kwa hiyo wakatafsiri bimaana al-ittiba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuvaa nguo kwa aina hii, kutumia shiti moja ukajifinika. Kinitataja makatazo ni aina gani? Pili, wa an yahtabiya ar-rajulu fi thawbin wahid, na pia mtu afanye ihtiba, aketi kikao cha hubwa, yuqalu hubwa wa yuqalu hibwa, yani mtu akusanye miguu yake, yani magoti yake ayasimamishe, mapaja yake ashikamane na tumbo yake, alafu awe amekalia kwa makalio yake na ameweka nyayo zake mbele. Umeeleweka? Hiyo Hiyo ndio alihtiba. Jazakallahu khair. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza anil hubwa au anil ihtiba fi thawbin wahid, ukiwa na nguo moja, ihtiba kwa nguo moja. Kwa hiyo mtu yani ihtiba ima ni kufanya kwa mikono na wengine hufanya kwa nguo. Sasa ikiwa umevaa nguo moja hufai kuketi kikao cha ihtiba. Illa ni nini? Kudhihirika aura yako, kudhihirika aura yako, usije ukadhihirika aura. Kwa hiyo hufai kuketi kikao hicho ikiwa ndani huna kitu, ikiwa ndani huna kitu. Imekuja hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha 'anis sammai wal ihtibai fi thawbin wahid. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza as-samma, hiyo kujifinika, na ihtiba ikiwa una nguo moja peke yake. Kwa hiyo haya makatazo ni makatazo ya kwa yule mtu ambaye ana nguo moja. Wazi? Kwa mtu ambaye ana nguo moja. Kwa hiyo imekatazwa kwa sababu yachelewa mtu sije ikadhihirika aura yake, ikadhihirika uchi wake. Kwa hiyo bimaana ikiwa mtu ana nguo ndani haichelewi akikaa vile kwamba atadhihirika uchi wake, haina shida, haina shida. Na pia vile vile kuketi siku ya Ijumaa, imekuja makatazo ya kuketi siku ya Ijumaa kwa kikao hicho cha ihtiba. Imekuja makatazo, hadith kwenye Sunan At-Tirmidhi, hadith kwenye Sunan At-Tirmidhi. Na hadith ina illa kwa sababu kwenye isnadi yake kama alivyotaja al-Imam At-Tirmidhi, qala fi sunanihi hadathana Muhammad ibn Auf قال حدثنا المقري قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب عن أبي مرحوم عن سهل بن زيد بن أنس عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحبوة يوم الجمعة والإمام يخطب. Kiangalia isnad aliyotaja al-Imam Tirmidhi kwenye isnad kwenye sunan yake, ambaye yupokea Abu Marhum قال حدثنا محمد بن عوف عن المقري، مقري عبد الله بن يزيد، عن سعيد بن أبي أيوب عن أبي مرحوم. أبو مرحوم هو عبد الرحيم بن ميمون، عبد الرحيم بن ميمون ضعيف، ضعيف. Na Abdurrahim ibn Maimun yupokea kwa Sahl ibn Muadh, na Sahl ibn Muadh pia ni dhaif, dhaafahu Ibn Ma'in wa ghayruhu. Kwa hiyo hadithi ina illa mbili, japokuwa Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi mimman hasana, ni katika waliohasanisha hii hadithi, na pia al-Imam Tirmidhi amehasanisha hii hadithi, lakini al-Imam An-Nawawi ameashiria hii illa kwamba kuna dhaifu wawili ambaye ni Abdurrahim ibn Maimun na Sahli ibn Muadh. Kwa hiyo hii hadithi ni dhaif, na hata tungesema hadithi ni sahih, makatazo yaliyokuja anil hubwati yawm al-jum'a ni kwa ihtiba, kwa yule mtu ambaye ana nguo moja. Kwa hiyo haina shida kukaa kikao hicho. Hii hadithi baadhi ya wengine waifahamu kwamba ni makatazo ya moja kwa moja. La, ni makatazo ikiwa yule aliyeketi vile hana nguo nyingine ndani. Lakini mtu akiwa amevaa suruali yake vizuri na nguo yake ndani vizuri na labda juu ana kanzu, akaketi kikao kile, haichelewi kudhihirika nini aura yake, basi haina shida. Lakini mtu ambaye amevaa kikoi peke yake kisha akaketi kikao hicho, la shaka huu ni makatazo, na ikidhihiri aura yake itakuwa ni haram, itakuwa ni haram. Kwa hiyo na hapa kwenye hii hadith, kwa sababu haya makatazo yaliyokuja ani samaa wal ihtiba ni makatazo ya kwenye adab, ni adab, ni maelekezo ya kiadabu. Na qaida wanachuoni wa usul wasema an-nawahi wal awamiri fil adabi fahiya ala madha? Ala al-karahati au al-istihbab. An-nawahi wal awamir fil adabi fahiya lilkarahati au al-istihbabi. Makatazo yakija kwenye mlango wa adabu, yakija kwenye milango ya adabu, ikija hadithi imekataza jambo ama imeamrisha jambo na jambo lile lafungamana na mambo ya kiadabu, basi makatazo yale huwa ni ya karaha ama ni ya istihbab, ma lam yadulla qarinatun ala madha, ala wujubihi, ikiwa hakuna karina yenye kutuonesha kwamba ni wajib. Ikija karina kuonesha kwamba ni wajib, basi itakuwa ni wajib, ama asli yake huwa ni karaha na istihbab kwenye milango ya adabu. Na hii hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza haya Kufunga yaumul fitri wan nahar na kufanya as-samma na ihtiba kwa nguo moja. Kisha akasema wa anis salati ba'da subhi wal asr, na pia kusali baada ya asubuhi, kusali baada subh. Na kuswali baada subh ni wakati ambao wachomoza jua, kwa hiyo ni wakati ule wa nahi, wakati ule ambao umekatazwa kuswali, yani baada subh, baada inqidai waqti subh, yani baada ya kuisha ule wakati wa asubuhi. Ukiisha mwanzo jua likianza kuchomoza, wakati ule haifai kuswali, wakati ule haifai kuswali. Kwa hiyo makatazo ni kuswali baada ule wakati wa subha, na hakuna nafila yoyote ambayo yaswaliwa baada salati as-subh, isipokuwa ikiwa yani mtu amepitwa na mathalan rak'atay al-fajr, mtu ni ada yake kuswali rakaa mbili za kabla al-fajr, kisha ikampita rak'atay al-fajr, basi yaweza kuswali baada salati subhi kuzilipa. Kwa hiyo imekatazwa kuswali baada subhi kwa ajili ya ule muda uliokatazwa, ni katika nyakati ambazo hazifai kuswali. Wal asr, na pia baada ya salati al-asr ama baada ya muda wa asr. Na hii masala ya kuswali salatu al-asr haija, yani hakuna nafila ambayo imekuja kwamba ni mashrua na ni katika zile rawatib ambazo ni muakkada au ghairu muakkada, isipokuwa makatazo yaliyokuja hapa ni kukataza saddan lidharia, mtu asije akaswali wakati ule ambao ni nini, wakati ule ambao umekatazwa. Wakati umekatazwa ni wakati gani? Inda sfirari shams, jua likiwa yelo, wakati ule haifai kuswali. Lakini ikiwa jua liko leupe, likiwa liko leupe, yani bado halijazama, haina shida kuswali. Yani na swala inayokusudiwa hapa ni swala gani? Nawafil mutlaqa, nawafil mutlaqa, Allahu almusta'an. Na hii ni jambo la ajabu, watu labda hawajui nawafil mutlaqa. Nawafil mutlaqa ni zile swala ambazo hazina sababu, waswali tu rak'atain rak'atain, si tahiyatul masjid, si rak'atay at-tahur, wala si chochote, ni rak'atain tu waswali. Watu hizi hawazijui, zimekuja makatazo, nasallallahu salama wal afia. Yani tukatazwa kitu ambacho hatujui pia ni nini. Yani watu walikuwa wakiswali rak'atain mutlaqa, nawafil mutlaqa hazina sababu, mwenyewe tu amka waswali. Kwa nini waswali rakaa gani? Ni mutlaqa tu, nafila mwenyewe naswali ni rakaa mbili na ziswali. Kwa hiyo watu walikuwa wakiswali hivyo, ndio ikaja makatazo ya kuswali ikiwa ni baada al-asr, wakati uliokatazwa ni inda isfirari ash-shams. Kwa hiyo mtu aweza kuswali ikiwa shams bado liko ama jua liko safi, kwa hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ani salati ba'da al-asr illa wash-shamsu naqiya, isipokuwa jua likiwa safi. Kwa hiyo masala ya rak'atain ama kuswali nawafil mutlaqa ba'da al-asr zimekatazwa kwa ajili ya kunini, isije watu wakaswali ile wakati ambao ni manhi, wakati ambao ni manhi. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiwachapa watu akiwaona waswali baada al-asr. Akaulizwa Aisha radhiyallahu anha kama ilivyokuja kwenye Musannaf Abd al-Razzaq na wengineo, akaulizwa an rak'atayn ba'da al-asr, kuswali rakaa mbili baada al-asr, je imethibiti? Faqala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusallihima wa Abu Bakar kana yusallihima wa Umar kana yusallihima. Mtume alikuwa akiziswali na Abu Bakar akiziswali na Umar pia alikuwa akiziswali hizo rakaa mbili. Akauliza ule, mbona sasa basi yapiga watu wakiswali wakati ule? Akasema lakinnakum ahlul yaman qaumun tughamun tusalluna ma baina alhajira wal asr wa tusalluna ma baina al asr wal maghrib. Yani nyinyi watu wa Yaman muna tabu, yani mwaswali, yani mwakithirisha swala, mwaswali baada al-dhuhr paka asr, mwaswali na nawafil mutlaqa, na baada al-asr mwaswali paka mwaingia ule wakati wa nini, wa nahi. Fadarabakum Umar lidhalik. Kwa hiyo Umar amewapiga. Na Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi akasema kwenye hii hadithi hii ni dalili kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amewapiga saddan lidhari'a, saddan lidhari'a. Kwa hiyo rak'atayn ba'da al-asr Mtu aweza akaswali lakini la yudawimu alaiha, la yudawimu alaiha, kwa sababu si katika nawafil mutlaqa. Ama hadithi zilizokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikidhi rak'atei za salati dhuhur ni shadha. Hiyo riwaya kwamba akikidhi rak'atei za dhuhur ni riwaya shadha. Kwa hiyo almuhim, pia hadithi nyingine Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa amesali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqama ar-rajulu ba'da al-'asr mubashara, yani baada ya salamu kuna kijana akasimama kuswali rak'atain, akamshika nguo akamketisha chini, akamwambia ijlis fa innama ahlaka man kana qablakum kanu la yufassiluna baina salatihim, imewaangamiza waliokuwa kabla yenu ilikuwa hawatofautishi baina swala zao, yani baina swala ya faradhi na swala ya sunna. Kwa hiyo Mtume Umar ibn al-Khattab akamketisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar ibn al-Khattab sadaqta. Kwa hiyo hapa katika dalili, lau ingekuwa haifai kuswali mutlaqan baada salati al-asr, Mtume angefanya nini? Angelieleza, kwa sababu la yajuzu ta'khiru al-bayani an waqti al-haja. Kwa hiyo alichomkubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, makatazo ya Umar ni kwamba hakutofautisha baina ya nini, ya sala, sio kuswali baada salati al-asr. Kwa hiyo hii kuswali baada al-asr, mtu akiswali insha Allah la bas. Makatazo ni kuwa jua likiwa yelo, lakini mtu asidumu nazo, na asipoziswali pia la ithma alayhi. Kwa hiyo mtu akiacha kuswali baada al-asr haina shida. Kwa hiyo hii hadithi imekuja kukataza kuswali baada al-asr, hii ni mutlaq ama ni am. Hadithi nyingine zimekuja kueleza illa washamsu naqiya, isipokuwa jua likiwa liko safi, yani yaruhusiwa kuswali. Akhrajahu Muslim bitamami, tumesema Husaini akhrajahu al-Bukhari bitamami, wa akhraja al-Bukhari as-sawma faqat, yani akhraja al-Muslim as-sawma faqat. Hadithi ya mwisho kwenye mlango huu, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja fi sabilillah. Fi sabilillah, fi hapa yaweza kuwa ina maana mbili. Fi yaweza kuwa ina maana adh-dharfiyya na fi yaweza kuwa ina maana as-sababiyya, na maulama wamekhtalifiana fi ni adh-dharfiyya ama ni as-sababiyya. Tukisema ni adh-dharfiyya bimaana man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja kwenye jihad ama kwenye safari ya haji wengine ama safari ya jihad, mwenye kufunga safarini siku moja. Au wacha tuanze na tafsiri ya kwanza, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa, Allah subhanahu wa ta'ala atauweka uso wake mbali na moto miaka 100, yani atakuwa mbali na moto kwa umbali wa miaka 100, mbali sana. Wa fi riwaya 100 am, kwenye riwaya nyingine imekuja miaka 100. Kwa hiyo hii hadith imma ni fadla ya kufunga kwenye safari ama ni fadla ya kufunga kwenye jihad, lakini Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi asema kwenye Minhaj hii liman la yukhsha alayhi madha ad-darar, liman la yukhsha alayhi ad-darar, hii ni kwa yule ambaye haichelewi madhara, wala yufawitu haqqan, wala hataacha haki yoyote. Bimaana, na hii hadith wakatolea dalili baadhi ya maulama kwamba hii ni dalili kwamba kwenye safari jambo ni mutasawin fihi as-sawmu wal-fitr, as-sawmu wal-fitr, kwa sababu ni ajiri kubwa. Kwa hiyo wakasema kufunga na kula ni sawa kwenye safari, lakini tulisema wallahu alam, usahihi ni kwamba kufunga ikiwa mtu hana mashaka hana dhiki, kufunga siku ya Ramadhan ni bora kuliko kufanya nini? Kula. Kwa hiyo ba'ada Allahu wajha sama yawman fi sabilillah, tafsiri ya pili fi sabilillah, fa hapa itakuwa ni sababia. Fi sabilillah yani bisababi al-ikhlas, sabilillah kwa ikhlasan, yani akafunga. Na haya maneno ameyataja Al-Munawi kwenye Faidul Qadir, akasema man sama yawman fi sabilillah ay lillahi wa liwajhihi au liljihadi au alhajj. Kwa hiyo imma fi sabilillah bimaana akafunga kwa ikhlas, hakufunga isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani akaitakasa nia yake Ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa, Allah atamweka uso wake mbali na moto kwa miaka 70, kwenye riwaya nyingine kwa miaka 100. Na aljamu baina hataini riwayatain, kukusanya baina hizi riwaya mbili, miaka 100 na miaka 70, katika aujuh za jamaa ni kwa, yani kwa vile mtu atakavyofunga. Wengine wakasema kwa mashaka, ni kwa ajili ya mashaka. Ikiwa mashaka ni mingi zaidi, basi thawabu ni nyingi zaidi. Lakini tumesema rudda hadha alqaul, na ni qaul ambayo ameitaja Al-Izzu ibn Abd Salam. Lakini usahihi ni kwamba mi'ata am na 70 aman au 70 kharifa wa mi'ata am ni kwa kila ikhlas ikiwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kila ikhlas ikiwa kubwa zaidi na ile somo yako ikawa ina ihtisab na iman kubwa zaidi, basi kila ajiri yako yawa kubwa zaidi, waekwa mbali na moto kwa muda wa miaka 100. Ikiwa ikhlasi yako ipo vizuri lakini kidogo si sawa na ule mwingine, basi wekwa mbali kwa muda wa miaka 70. Kwa kadri unavyokuwa na ikhlasi zaidi, ndio Allah subhanahu wa ta'ala yukuweka mbali na moto, mbali sana na moto. Kwa hiyo hii hadith pia ni katika, tumesema ni dalili ya kwamba kufunga, wametolea dalili kwamba kufunga kwenye safari na kula kwenye safari ni sawa, lakini tumesema usahihi, ikiwa mtu hana mashaka basi kufunga ni bora kuliko kula, na ikiwa mtu ana mashaka la shaka kula ni bora kuliko kufunga, na hayo tuliyataja huko nyuma. Kwa hiyo man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma maksudi yake ni jihad ama safari, ama maksudi yake ni ikhlas, Mtu akifunga hivyo, ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa. Hiyo ni yawman, man sama yawman. Kwa hiyo ukifunga mwezi mzima wa Ramadhan kwa ikhlas kisawasawa, 70 mara 30, Allah atakuweka mbali na moto kiasi gani? Kwa ni mtu afunge na awe kila kwenye somo yake afanye ihtidar au afanye istihdar, afwan, afanye istihdar ya kwamba mimi nafunga lillah wa liwajhihi subhana, kwamba nafunga sio kwa ajili umma ama watu wafunga, nisipofunga nitaonekana vipi? La, funga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utaraji ajri yake na utaraji thawabu zake na kuwekwa mbali na moto kwenye ama siku ya Kiyama. Na hii pia yaonesha pia fungamana na kwamba ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa ni kila siku. Kwa hiyo ndio maana inna lillahi mutaqaa minan nar wa dhalika fi kulli layla, Allah subhanahu wa ta'ala yuacha watu huru kutokamana na moto, na hiyo ni kila siku. Kwa hiyo ndio ikaonekana ama hadithi iliyokuja kuhusisha kwamba kumi la rahma na kumi la maghfira na kumi la itqun minan nar ni hadith dhaif kama tulivyotangulia kuitaja, kwa sababu kwenye isnadi yake kuna Ali ibn Zaid ibn Jud'an. Tasimamia hapa, wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.